Baada ya kupatiwa maelezo hayo, ndipo wakili Gwemelo akaanza kumhoji Bakari Msangi, shahidi wa sita katika kesi hiyo, kuhusiana na kile kilichomo ndani ya maelezo yale, ambapo shahidi huyo amekiri kuwa sahihi zilizopo ndani ya karatasi za maelezo hayo ni zake, lakini hafahamu kilichoandikwa ndani kwa sababu askari aliyemwandika hakumpa maelezo hayo kuyasoma. Shahidi huyo ameiambia mahakama kwamba sababu nyingine inayomfanya kutokuwa na uhakika wa kile kilichoandikwa na polisi na kwamba kurasa zilizopo katika maelezo hayo ni chache tofauti na zilizoandikishwa polisi, na ameendelea kuisisitiza mahakama kwa kuiomba kwamba itumie ushahidi aliyoueleza mahakamani hapo na si mwingine. Kutokana na maswali yaliyokuwa yakiulizwa na wakili msomi Fredolin Gwemelo kujikita katika maelezo yaliyoandikishwa na polisi, wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula ameiambia mahakama kwamba wakili Gwemelo amekiuka sheria. Wakili Chavula amesema kwa msimamo huo wa sheria ni maoni yao kwamba vigezo vilivyoainishwa kwenye kifungu cha 154 hakikuzingatiwa na kwamba taarifa ya polisi haiwezi ikasimama mahakamani hapo kama taarifa aliyoitoa shahidi. Chavula ameieleza mahakama kwamba uandishi wa maelezo ya mashahidi unasimamiwa na kifungu cha 10, kifungu kidogo cha 3A, kifungu cha 3B, kifungu cha 3C, lakini cha sheria namba 6 ya mwenendo wa makosa ya jinai iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Aidha, Chavula ameiambia mahakama kwamba kwa kuwa utaratibu wa kuchukua maelezo ni wa kisheria na sheria hiyo imekiukwa na kunyima haki shahidi, hivyo maelezo hayo hayawezi kusimama dhidi yake, na hivyo ni hoja yao kwamba anachoendelea kufanya wakili Gwemelo ni kinyume na sheria na anapaswa ajielekeze kwenye eneo jingine. Kwa upande wake, wakili Gwemelo amedai kwamba upande wa jamhuri umetoa hoja za kupinga maelezo ya shahidi yaliyoandikishwa polisi kama yamechukuliwa kihalali ama la, kabla ya wakati wa kufanya hivyo haujafika, na kudai kwamba Bakari si shahidi sahihi wa kueleza kwamba hakusomewa mashtaka yaliyoandikishwa polisi, hoja ambayo ilipingwa vikali na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula. Kutokana na mvutano huo wa hoja za mawakili hao, hakimu anayesimamia kesi hiyo Odera Amoro ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 3 mwaka huu ambapo atatoa uamuzi wa pingamizi hilo.